Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Hiyo ndio falsafa yetu ya wiki hii. Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Where you come from and where are you going? Yusufu alipoanza, kama angeulizwa swali hili, aliondoka nyumbani by foot, kwa mguu, na anaondoka anaelekea kuwaona ndugu zake waliokuwa wanachunga kondoo za baba yake. Na alianza kwenda kwa kutembea kwa miguu. Daudi alitembea kwa miguu, lakini alikuwa amebeba hotpot la chakula, anawaendea ndugu zake waliokuwa vitani. Lakini na Sauli naye alianza safari yake kwa miguu kwa kesi ya punda waliokuwa wameibiwa. Na kwa sababu punda waliibiwa nyumbani na usafiri ni punda, kwa vyovyote vile walitembea by foot. Nataka kusema nini hapa asubuhi ya leo? Usidharau mawazo madogo. You must honor, you must value your humble beginnings. Mawazo hayaji kwa ukamilifu kwa siku moja. Mawazo yoyote, iwe ni huduma kubwa iliyoko ndani yako, iwe ni karama kubwa iliyoko ndani yako, iwe ni biashara kubwa iliyoko ndani yako, iwe ni sense ya kuwa bilionea, kuwa mhubiri sijui wa kimataifa, mawazo yako yanaanzaga a very minor. Na kwa sababu mawazo yaliyobeba mambo makubwa yanaanziaga kwenye negative, walio wengi mawazo ya kuwapeleka mahali ambako wanapaswa kwenda, kwa sababu ya hili neno linaposema unatoka wapi nawe unakwenda wapi, watu wengi hawawezi kuheshimu, hawaadhimishi, hawavalue, hawathamini humble beginnings, kuanza katika uchache. Nimewahi kufundisha, nimeandika na kufundisha several times ya kwamba you must think big but you must start very small. Unaweza kufikiri kwa upana, lakini lazima uanze kidogo. Sasa hapa ningeambiwa nasema nini falsafa ya asubuhi ya leo, ni ile value ya humble beginnings. Ni namna gani Yusufu alianza kutembea kwa miguu? Ni mawazo tu. Baba yake anamwambia nenda akawaangalie ndugu zako huko wanakochunga, uniletee habari, wapelekee na chakula. Akaondoka akaenda. Lakini ile safari, kwa maneno hayo machache, ndio ile tunasema the statement of problem. Yaani kwa maneno yale machache tu ameenda. Kumbe kwa hatua alizokuwa anatoka nyumbani, si tu kwamba kwenda kuona ndugu zake, lakini ilikuwa ni kuendea waziri mkuu katika nchi ya Misri, na safari ile ilikuwa ni safari ya kuilisha dunia kwa miaka 7. Lakini kwa safari ile ilikuwa ni safari ya kutimiza viapo vya Ibrahim na Mungu ya kwamba watu wake watakwenda nchi ya Misri na huko watakaa kwa miaka 400 na Mungu atatengeneza taifa lake, na alitumia Afrika kama the house of mentorship, nyumba ya malezi kwa miaka 400. Nataka kusema nini? Nataka niseme mawazo yoyote yanayokuja kwenye moyo wako, na hasa yakiwa yanaanzia kwa uchache, naomba ukubali na uyavalu, uyathamini. Sasa kuna mawazo mengi yanavyokuja, yanakuja katika unyonge mno, yanakuja katika udhaifu mno, na ukiangalia sasa wewe unajaribu kufikiri katika ukubwa na unadharau kule kuanza kidogo.
Daudi kuwa mfalme anayetukuzwa mpaka leo katika Israeli yote, na ambako kiti chake cha enzi Yesu amekaa. Bwana Mungu aliapa akasema, katika kiti cha enzi hatakosekana mtu katika nyumba ya Daudi atakayekaa kwenye hicho kiti hata milele. Ilianza na safari ya kwenda kuona ndugu zake kwa hotpot, kwenda kuwapelekea chakula wakiwa jeshini. Ni safari ilianzia hapo. Sasa unatoka wapi? Unakwenda wapi? Nataka nikuambie, usijaribu kudharau humble beginning. How to start your impossible. If you want to start your impossible, you must honor, you must value your humble beginnings. And you must think big, very big. Unaweza ukafikiri kwa upana namna unavyoweza, lakini you must start very small. Sasa walio wengi, na hasa mimi ninaona kizazi cha sasa hivi kinapotoka vyuo vikuu, mtu anataka akianza aanze na secretary, aanze na gari, aanze na kitu gani. Kuna watu hapa ambao mnaenda kuchukua mkopo. Mimi nahudumia watu ofisini kwangu, na walio wengi ukimuuliza mkopo, nilichukua mkopo mchungaji, nikaona ili nianze vizuri lazima niwe na gari yangu ya kutembelea kwanza. Wewe unaenda kuchukua mkopo wa kufanya biashara, unaanza na gari ya kutembelea kwanza ya kwako, gari ya benki, gari ya SACCOS, gari ya vikoba. Kweli? Nikaona si hivyo, nikakodisha nyumba na nikakodisha very prime area, ili pia nikizungumza na watu wakija kwenye ile eneo kama Masaki Masaki, Posta Posta, waelewe kwamba kuna business nataka kufanya. Lakini ikabidi pia nifanye ukarabati. Mtu mmoja nilimkuta amechukua nyumba ya mtu, sio ni Mikocheni ilikuwa ile, kafanya ukarabati wa millions zaidi ya, yani amechukua mkopo wa milioni 100, alafu nyumba ile ambayo anaifanya kuwa ofisi tu ameikarabati kwa milioni 30. Mpaka yule mwenye nyumba anamwambia, sasa ukarabati huu nimekuuzia nyumba au umepanga? Anasema nimepanga na hela za mkopo, yani hivyo. Kesho kutwa anamkuta yuko barabarani anadaiwa madeni makubwa sana. Humble beginnings. Hakuna kitu ambacho hakianzii katika unyonge. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Kubali kuanzia katika unyonge. Hakuna kitu kisichoanzia katika humble beginnings. Na lazima ufikiri sana juu ya humble beginning na uaccept humble beginning kabisa. Amezungumza mtumishi wa Bwana juu ya Yusufu akatoka Nazareti mpaka Bethlehem, na huyo Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu anayeabudiwa leo. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wake. Lakini alikoanzia ni wapi? Humble beginning, horini mwa ng'ombe. Na mpaka leo tunaenda. Mimi nimeenda hapo horini mwa ng'ombe Bethlehem several times. Dunia inakuja hapo wakati wa Christmas. Bethlehem hapaingiliki, na Bethlehem ndio hapo Palestina, hapaingiliki, wingi wa watu, mahoteli yamejaa, watu wanataka kuadhimisha Christmas kwa kufika pale kwenye hori la ng'ombe. Mahoteli, ndege zinatua hapo. Kwa sababu gani? Ni mtu mmoja, jina lake ni Yesu. Alianzia kwenye humble beginning. Hasa hata Yesu akiwa mbinguni anashangaaga walokole, kwa sababu ninyi mnataka mwanzie sijui gorofa ya ngapi, wakati yeye alianzia kwenye hori la ng'ombe. Hapo ndipo penye humble beginning ya yeye kuzaliwa, na ni mwana wa Mungu, na dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, lakini humble beginning. Kanisa hili mnaloliona leo katika ukubwa wake dunia nzima, kanisa lenye mamlaka kubwa sana dunia nzima na utajiri mkubwa kabisa. Ukizungumza Ukristo duniani ni kitu kikubwa tu, lakini mwanzo wa kila kitu, si mnaona na majengo haya, lakini si tu haya majengo. Nenda Rome kute majengo, nenda dunia nzima kute majengo. Angalia vituo vingi vya Kikristo, ma university na ministry nyingi, lakini zilianzia kwenye hori la ng'ombe, humble beginning. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anashindwa kufanya kitu. Dunia iliyojawa na watu wote, dunia nzima ina millions na billions za watu, lakini walianza watu wawili. Humble beginning ya Mungu alimweka Adam na Hawa kwenye bustani ya Edeni, pamoja na ukubwa wa dunia nzima, lakini humble beginning. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, tafadhali Mawazo makubwa yanaanziaga kwenye mawazo madogo. Mambo makubwa yanakufa ndani ya watu kwa sababu wanadharaugi yale mambo madogo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Where you come from and where are you going? Ni utafika pale kwa sababu una value. Na mimi nakuomba tafadhali, na kuombea kwa Mungu. Kuna jambo dogo ambalo unataka kulifanya na una wasiwasi, unasema hivi nitaanzia hapa mimi kweli? Na kuna wakati mwingine umeahirisha kila mwaka kila mwaka kwa sababu unajiuliza, how can I start my impossible? Mimi nakutangazia asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, mwaka huu unapoenda kupinduka, hebu ukaanze katika unyonge na Mungu akakukuze na kukuinua. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Bwana makofi. Yule Mungu aliyemsaidia Yusufu akaondoka kwa miguu, akaenda akauzwa, lakini baadaye akasababishwa kuwa mtu aliyelisha dunia. Kama mawazo yale yalianzia katika unyonge, ninayaombea mawazo yako, wala siyaombei yale makubwa, naiombea safari yako katika unyonge. Hicho kimtaji cha kubabia, hicho hicho kimtaji kidogo, hicho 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 ulichonacho, ninakuombea asubuhi ya leo. Kuna watu hapa mnakusanya hela za kujenga, mnakusanya, mnakusanya, mnakusanya. Haya, inatokea ugonjwa kijijini, unaenda kutibu, unakusanya, unakusanya, hausubutu kwenda kwenye site. Mimi nasimama kwenye hii madhabahu, ninakuomba kama una mfuko mmoja wa simenti nenda. Hata kama una mfuko mmoja wa simenti, ukimaliza ibada hii, na kesho ni Jumamosi, chukua kijiti cha kisamvu, nenda kwenye site yako, otesha hapo msamvu. Kisamvu hakihitaji mvua wala hakihitaji chochote. Ukimaliza, yani sikuambii uende na chochote, nenda na kiporo chako cha wali wa maharage kesho kwenye site na mti wa kisamvu, otesha, maliza, kula kiporo, sema hapa nitakuja kukaa na patajengwa nyumba. Uone kama haujaanzia hapo. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Ni mwaka juzi nafikiri nilisema hivyo. Dada mmoja alikuwa na kiwanja chake mpaka amekisahau, kilikuwa Njiro Arusha. Akasikia nikasema hivi hivi, nenda na mti wa kisamvu. Akaamka na kiporo chake huyo huyo asubuhi siku ya Jumamosi, akadrive, ajui hata kiwanja chake kiko wapi. Akaenda kwa mjumbe, mjumbe akamwambia we tumepotea siku nyingi. Wakaenda wakatafutana mpaka wakakipata. Akafika akaotesha kisamvu, akala hapo kiporo chake, akasema kama mchungaji Kimaro amesema hivi, naamini hapa Mungu atanisaidia kujenga. Ameahirisha zaidi ya miaka 20 asubutu kujenga, lakini alijenga gorofa. Nimeenda kuifungua mwenyewe gorofa inayoeleweka ndani ya mwaka mmoja na nusu ikawa imeisha. Just go and start your impossible. Unataka kuanza project gani? Just go and start your impossible. Once unapoanza ni wakati Mungu anapofanya, kwa sababu sheria ya uchumi inasema more demand more supply. Kama hauna demand hakuna supply. Kadiri unavyotengeneza demand, uwe na hakika Mungu atasupply na ataruhusu vingi vipite kwenye mikono yako. Na nataka nikuhakikishie, Mungu aliyewahi kutenda kwa wengine na akakutendee kwa jina la Yesu Kristo. Safari ya Sauli ilianza kwa miguu ikarudi na ufalme. Daudi alianza kwa miguu akarudi na ufalme, na Yusufu alianza kwa miguu akarudi na ufalme na magari ya fedha na ya chuma na ya dhahabu. Akubariki Mungu Mwenyezi na kila unalolianza likafanikiwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wako wapi washindi wa Humble Beginnings hapa? Wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya.